Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa Mungu, shalom shalom. Kwa neema Mungu katika siku ya leo tunatamani tukatafakari neno la Mungu ambalo linasema chozi la mtu mwenye haki lina thamani mbele za Mungu. Chozi la mtu mwenye haki lina thamani mbele za Mungu. Katika somo hili tutatamani Roho Mtakatifu akatuongoze ili tuweze kuyasema yale ambayo yanahusu maisha yetu, lakini yanahusu maisha yako, lakini yanahusu maisha ya jamii nzima yote kwa jumla ambayo inatuzunguka. Basi tutakwenda kuabudu kwa ufupi ili tuweze kuingia katika neno la Mungu ambalo litatupeleka siku ya leo.
Ni wewe wajua siri ya mateso yangu, ni wewe wajua siri ya mateso yangu, ni wewe wajua siri ya huzuni wangu, ni wewe wajua siri ya huzuni wangu, ni wewe wajua.
Tuombe. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ujuaye machozi yetu, wewe ujuaye maumivu yetu, wewe ujuaye kulia kwetu, wewe ujuaye shida zetu, wewe ujuaye furaha zetu, wewe ujuaye huzuni zetu. Asante kwa ajili ya muda huu na majira haya ambayo Mungu tunakwenda kutafakari neno lako. Naomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi ili neno ambalo tutakwenda kuleta mahali hapa, Mungu likafanyike ukombozi katikati ya maisha yetu. Haijalishi tumelia miaka mingi, haijalishi tumeteseka miaka mingi, lakini kupitia neno hili e Bwana, naomba likafanyike kuwa kombozi katikati ya maisha yangu, katikati ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuita tena Bwana katikati ya muda huu na majira haya, ili Mungu ukaseme na sisi, ukapite na sisi katikati ya kila eneo, katikati ya kila mazingira. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Watu wa Mungu, kwa neema ya Mungu tunapokwenda kutafakari neno la Mungu katika siku ya leo ambayo nasema chozi la mtu mwenye haki lina thamani mbele za Mungu. Chozi la mtu mwenye haki lina thamani mbele za Mungu. Hakuna chozi linalomwagika, mtu wa Mungu, hakuna chozi la mtu linalomwagika bila kuonekana na kusikika mbinguni. Mungu si kiziwi wala si kipofu, anaona mateso ya mwenye haki na anasimama kutetea haki yake. Mungu anaona machozi na maumivu ya wewe mwenye haki, na Mungu anasema kwamba anasimama kukutetea wewe ambaye unapitia maumivu, wewe ambaye unapitia mateso, wewe unayepitia kila aina ya dhoruba kwa sababu ya mtu fulani ambaye amekusababishia hayo maumivu. Mungu anasema kwamba hayo yote anayaona katika maisha yako, na kila kitu ambacho wewe unapitia katika maisha yako Mungu pekee ndiye anayejua. Kuna wakati sisi wanadamu tunaweza tukawa ni wafariji katika maisha yako, lakini hatujui ni namna gani unavyoweza kupitia katika maumivu, hatujui ni namna gani unavyopitia katika machozi. Ndio maana nasema kwamba siri ya machozi yako anayejua ni Mungu pekee. Kuna wakati mwingine unalia, kuna wakati mwingine unateseka, kuna wakati mwingine unaumizwa. Sio kusema kwamba hufai, Sio kusema kwamba umetenda dhambi, lakini ni makosa ambayo madogo madogo ambayo yamkini uliyafanya wewe au alikufanyia mtu mwingine katikati ya maisha yako. Neno la Mungu katika Biblia linasema katika Zaburi ya 34 aya ya 18, neno la Mungu linasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho huwaokoa. Mungu anamtumia Daudi kuonyesha haya maneno kusema kwamba Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Katika maisha ambayo unapitia, kuna wakati moyo wako umeumizwa, moyo wako umepondeka, moyo wako umepitia maumivu mengi, na yamkini katika hayo maumivu ambayo unapitia si wewe uliyesababisha. Wako watu ambao uliwategemea katika maisha yako, mwisho wa siku akakuacha njia panda. Wamekuachia maumivu, wamekuachia majeraha, wamekuachia makovu yasiyofutika milele katika maisha yako. Lakini katika hayo yote anasema kwamba Mungu yupo karibu na wewe. Mungu anasema kwamba Mungu yupo karibu na wao waliao na wale waliopondeka mioyo. Haijalishi umelia miaka mingi, haijalishi umeteseka miaka mingi, haijalishi machozi yamekutoka kwa kiwango cha namna gani ndani ya miaka mingi, lakini Mungu anasema kwamba Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Bwana yu karibu nao walioumizwa. Bwana yu karibu nao waliofungwa katika vifungo vya giza. Bwana yu karibu nao wanaopitia changamoto magumu katika maisha yao. Mungu anasema kwamba yupo karibu na wao. Lakini anasema na waliopondeka roho huwaokoa. Kwa maana Mungu yupo katikati yako. Katikati hayo maumivu ambayo unapitia, Mungu anasema kwamba yupo hapo hapo. Na kwa sababu gani yuko katikati yako? Anasema kwamba yuko kwa ajili ya kukuokoa. Unapolisikiliza neno la Mungu katika siku ya leo, natamani likupe neema au nguvu ya kuweza kutoka katika yale maumivu ambayo umepitia ndani ya miaka mingi. Mungu akakutoe. Kwa sababu gani? Anasema kwamba yupo kwa ajili ya kuwaokoa. Yupo kwa ajili ya kuwaokoa. Daudi anaendelea kusema kwamba anasema tena, wewe huhesabu machozi yangu. Katika ile Zaburi ya 56 aya 8 anasema kwamba tena wewe huhesabu machozi yangu, je, hayako katika kiriba chako? Daudi anaonyesha kwamba je, wewe Mungu huhesabu machozi yangu ambayo ninalia miaka mingi, maumivu ambayo ninayapitia, we Mungu huyahesabu? Anauliza swali ambalo ana majibu nalo, rhetorical question. Anasema kwamba je, wewe huhesabu machozi yangu? Kwa hiyo Daudi anaonyesha kwamba anajua kwamba Mungu anahesabu machozi yake. Anasema kwamba swali ambalo analijua majibu yake. Anasema kwamba wewe huhesabu machozi yangu. Kwa hiyo Daudi anasema kwamba Mungu, najua ya kwamba unahesabu machozi yangu. Mungu, ninajua unahesabu maumivu yangu. Mungu, ninajua unawajua wote walio watesi wangu katika maisha yangu. Baada hapo anasema kwamba je, hayako katika kiriba chako? Kwa maana anaonyesha kwamba je, hajahifadhiwa? Kwa hiyo Daudi anasema kwamba anaonyesha kwamba yamehifadhiwa. Yamehifadhiwa. Katika maisha ambayo tunayaishi, katika hali ya maumivu, katika hali ya mateso ambayo tunayapitia, Mungu anahesabu maumivu yetu. Lakini anapohesabu maumivu yetu, anaangalia ni nani aliyosababisha maumivu katika maisha yako. Na baada ya kujua aliyosababisha maumivu katika maisha yako, Mungu anasema kwamba anashughulika na wao. Yamkini hujanielewa. Nini nataka niseme? Unapitia maumivu kwa sababu hujaingia kwenye ndoa na hutamani kabisa kuingia kwenye ndoa. Unajua ni kwa sababu gani? Najua ni kwa sababu kuna wakati ulipita katika mahusiano Mahusiano hayo yakakuumiza, yakakuachia machozi. Baada ya kuachia machozi, hayo machozi yalitokana kwa sababu gani? Kwa sababu huyo mtu alikuacha. Na kwa nini alikuacha? Si kusema kwamba ulimtendea kosa, si kusema kwamba ulimkosea, hapana. Lakini aliamua kuwa na wewe, mwisho wa siku akaamua kukuacha from the nowhere. Yaani aliamua tu yeye mwenyewe tu toka moyoni mwake akasema kwamba leo mimi na huyu basi. Kwa hiyo mtu ambaye anasema kwamba katika maisha ambayo niliishi naye katika miaka mingi katika uchumba, leo amekuja kuniacha, sijamfanyia kosa lolote lile, na mliahidiana mambo mengi. Ndio hapo ninapozungumzia chozi la mtu mwenye haki. Wewe unapoenda kulia mbele za Mungu, unapoenda kulia mbele za Mungu, Mungu anakwenda kujibu maombi yako. Kwa sababu gani? Ulishaweka ahadi na yule mtu. Haleluya, watu wa Mungu. Ulishaenda kuweka ahadi, na ile ahadi haitafutika. Haitafutika mpaka pale ambapo Mungu atakwenda kulipa chozi lako. Mungu atakapokwenda kulipa muda ambao ulipoteza kuwa na yeye. Nataka niseme na vijana. Vijana katika miaka hii ya karibuni wanapitia ahadi zisizo za kweli. Wanawekea watu ahadi ambazo haziwezi kutimia katika maisha yao, ambazo wanajua kama kabisa hawawezi kuwatimizia wale wanaowaahidi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, katika maisha ambayo unapitia, usiweke ahadi kwa mtu ambao unaona kwamba hutaweza kuitimiza. Mtu anakuahidi kwamba atakuoa, mwisho wa siku anakuacha. Mtu anaahidi kwamba atakupa jambo fulani, mwisho wa siku halitimizi. Mwisho wa siku anakuachia maumivu wewe, na akishakuachia maumivu wewe, yale yanakuwa ni maumivu ambayo nasema kwamba ni chozi. Haijalishi hutaona chozi likimwagika, lakini chozi ambalo linazungumziwa mahali hapa ni chozi ambalo ni maumivu yatoka ndani ya moyo wako. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kutokusababisha chozi kwa mtu mwingine, kwa sababu lile chozi ambalo alisababisha kwa mtu mwingine lina gharama. Hilo chozi ambalo unasababisha kwa mtu mwingine lazima ulilipie. Kuna wakati mwingine watumishi wanapata changamoto, watumishi wanapata shida kukufanyia maombi. Maombi unaona kama hayajibiwi, lakini chozi au maumivu ambayo unayapitia kuna wakati mwingine ni wewe mwenyewe ambaye umeyasababisha. Haya, huolewi, miaka mingi inapita. Hebu fikiria ni wanaume wangapi ambao uliweka nao ahadi za kuoana nao, mwisho wa siku umewatelekeza njiani pasipo sababu za msingi. Kwa maamuzi yako tu ndani ya moyo wako ukasema tu ya kwamba leo ninamwacha huyu. Hajawahi kukukosea, hajawahi kukutukana. Nataka nikwambie yule kijana ambaye ulimwacha pasipo sababu ndiyo sababu ya machozi yako katika maisha yako ya leo. Huolewi ndiyo sababu. Yaani tambua kwamba sababu ya kutokuolewa kwako ipo kwa yule mtu ambaye ulimtelekeza pasipo sababu. Yule kijana, nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuna vitu viwili. Jambo la kwanza, anaweza akawa ni mcha Mungu, lakini jambo la pili, anaweza asiwe ni mcha Mungu, akawa ni mtu wa kutumikia miungu. Kama katika hayo makundi mawili, haya makundi yote mawili yanaweza kajibu maombi yanaweza kukuzuru katika maisha yako. Mtu wa kwanza ni mcha Mungu. Ukimdhulumu mcha Mungu haki yake, kwa sababu ulishaweka haki yake, mwisho wa siku kamwacha njia panda, pale anapoenda kulia mbele za Mungu na kunungunika, hayo ni maombi ya kimya ambayo anakwenda kujibu haja ya moyo wake. Mwisho wa siku utakuta huolewi. Mwisho wa siku hata ukiolewa utakuta hufanikiwi kupata watoto katika familia yako. Mwisho wa siku unaweza kupata familia lakini bado ikakushinda, ikakupa wakati mgumu, ndoa yako ikakosa amani. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao ulishajana nao kuoana nao toka mwanzo, mwisho wa siku umewatelekeza. Kwa hiyo unapitia machozi, unapitia maumivu, tambua ya kwamba hayo maumivu unayopitia kuna wakati mwingine ni wewe ambao umeyasababisha. Na wewe kijana ambaye huowi, lakini pia yamkini Pia umeoa lakini hufanikishi kupata familia. Je, fikiria ni wangapi mabinti ambao umewatelekeza? Ni wangapi ambao uliwaahidi kuwaoa? Ni wangapi ambao ulipanga kufanya nao maisha, lakini mwisho wa siku umewaacha pasipo sababu yoyote ile? Pasipo sababu yoyote ile. Yamkini pengine uliwaahidi kuwaoa kwa sababu ya kutimiza tamaa zako za mwili, lakini ulijua kwamba hutawaoa, lakini mtoto wa mtu ulimwaminisha toka moyoni, na yeye akaamini ya kwamba huyu ni wangu katika maisha yangu, lakini mwisho wa siku umemwacha. Nataka nikwambie, hata huyo binti na yeye ana njia mbili ambazo anaishi nazo, njia ya kumtumikia Mungu na njia, yani kuna njia ya kumtumikia Mungu. Kama sio mtumishi wa Mungu, basi tambua kwamba yamkini ni mtu wa kimiungu. Huyo mtu atakwenda kufanya sala zake katika Mungu, atamwomba Mungu, maombi yatakurudia, utapata maumivu, utapata machozi yasiyoisha. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya yule mtu ambaye ulimuumiza. Haleluya, watu wa Mungu. Na kama huyo kijana au huyo binti sio mcha Mungu, atakwenda katika mambo ya kishirikina, atakwenda kwa waganga, atakwenda kwa mababu zake, atakwenda kwa mabibi zake, atakwenda sijui kwa wazazi wake, ataeleza shida zake. Mwisho wa siku atakufanyia maibada ambayo yatakuachilia maumivu katika maisha yako. Nataka nikushauri kama kijana mwenzangu, nataka nikushauri kama mzazi mwenzangu, katika maisha ambayo nayapitia, usipange kumuumiza mtu kwa ahadi ambazo unaona unajua kabisa zipo nje ya uwezo wako. Baba upo kibiashara, mama upo kibiashara, umemwacha mmeo, umemwacha mkeo nyumbani, umefika mahali ambapo unaona kwamba sitaweza kupata mtu wa kuishi naye pasipo kudanganya kusema kwamba nina nia kumuoa. Mwisho wa siku umeweka naye ahadi. Mwisho wa siku, maskini wa Mungu, umemaliza biashara zako, umemtelekeza hapo hapo, umemwacha, umerudi kwa mke wako. Nakwambia hayo ni maumivu ambayo unayatafuta katika maisha yako pasipo mwenyewe kuyajua. Ukirudi ndani ya nyumba yako, ukirudi ndani ya ndoa yako, maumivu utakuta yanainuka, machozi yanainuka, amani ndani ya ndoa imetoweka kabisa. Tabasamu ambalo lilitegemea kuliona miaka, yaani tabasamu ambalo uliliona miaka mingi, unaona kabisa limepotea. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ile ahadi ambayo ilitengenezwa na mtu ambaye uliona kwamba huwezi kuitimiza. Mtu wa Mungu, Mungu akupe neema. Acha kutengeneza machozi yasiyo na sababu katikati ya mtu ambaye hayo machozi yatakurudia wewe mwenyewe. Katika maisha yangu nakupa tu ushuhuda, sipo tayari kumragai mtu kwa kusema kwamba yamkini sipo kwenye mahusiano au nipo kwenye mahusiano ili niweze kuishi naye. Katika hilo nazidi kumwomba Mungu ili aniepushie na hayo, kwa sababu ninajua siri ya machozi ya mtu mwenye haki. Ninapomwahidi mtu kitu, tunasema kwamba hilo ni agano, na maana ya agano lazima litimilike, na lisipotimizika basi ambayo kwamba kuna kitu ambacho kitaweza kutokea katikati ya hayo maisha. Chozi la mtu mwenye haki lina thamani mbele za Mungu. Chozi langu nitakalolia juu yako halitaenda bure. Chozi la mtu ambaye atalia juu ya maisha yako halitaenda bure. Chozi ambalo unalia wewe ulioumizwa halitaenda bure. Nataka nikwambie, Mungu yupo, Mungu atakujibu. Haleluya, watu wa Mungu. Hii inaonyesha kuwa kila chozi la mwenye haki Mungu anahesabu, na hilo chozi lina thamani na anatunza na halitapotezwa kamwe. Ile Zaburi ya 56 aya ya 8. Lakini anasema kwamba, anaendelea kusema kwamba kama mimba iliyoharibika isiyo liona jua. Mungu akupe neema ya kuweza kuelewa haya. Anasema kwamba kama Mimba iliyoharibika isiyoweza kuliona jua. Katika matafakari haya lazima Mungu akupe neema ya kuweza kuyaelewa haya, kwa sababu unaweza ukaachilia maumivu ambayo hutaweza kuyalipia katika maisha yako. Mungu akupe neema. Na anazungumza kwamba kama kiriba, anasema kwamba mwisho wake kiriba kikijaa, yale machozi yakijaa kwenye kiriba, anasema kwamba kinapasuka. Nini maana yake? Katika maumivu ambayo inasababisha, anasema kwamba hayo maumivu Mungu atakapoona kwamba neema yake imezidi au umemghadhibisha vya kutosha, anasema kwamba yale machozi ambayo Mungu alikuwa na hesabu katikati ya watu ambao umewaumiza, anasema kwamba chupa inapasuka. Nini maana yake? Aibu inainuka juu yako, fedheha inainuka juu yako, yaani kila aina mbaya inainuka juu yako, juu ya machozi ambayo ulikuwa umesababisha na Mungu ambaye alikuwa amehifadhi kwenye chupa. Mungu akupe neema, usiwe miongoni mwa watu wanaosababisha maumivu katikati ya watu wengine. Mungu akupe hiyo neema. Mungu akupe neema ya kusema kweli. Mungu akupe neema ya kusema kweli. Usidanganye, sababu udanganyifu wako ndiyo chanzo cha maumivu katika maisha yako, lakini kudanganya kwako katika sala ndiyo chozi lenye thamani mbele za Mungu. Chozi la mwenye haki ni sala ya kimya. Wakati mwingine mwenye haki anapoumizwa hana maneno ya kujitetea, hana maneno ya kujitetea. Mwenye haki anapoumizwa hana maneno ya kujitetea, anakuwa ana sala ya kimya. Hayo unasema ni maombi ya kimya. Anasema analalamika kimoyomoyo. Huyo mtu utakuta analalamika kimoyomoyo, analia kimya kimya, lakini chozi hilo linakuwa sala inayopaa juu mbele za Mungu. Mungu anajibu sala hii kwa wakati wake. Usidharau machozi ya mwenye haki, mbele za Mungu yana sauti. Usimdhulumu mtu ambaye amefanya kazi katika maisha yako. Yamkini ndiyo kuna mistake moja ameifanya ambayo ni ndogo sana. Yamkini ulikuwa unamtafutia target miaka mingi afanye kosa ili uweze kumdhulumu, na mwisho wa siku ukaona kwamba kama amenasa kwenye mtego wako, mwisho wa siku ukamdhulumu. Nataka nikwambie, umemdhulumu haki yake, na yeye ana haki juu ya kila alichokifanya. Yatakiwa umlipe haki yake, mwisho wa siku umtriti kwa kosa ambalo amelifanya. Neno la Mungu linasema kwamba mtendakazi anastahili malipo yake. Haijalishi amekosea, haijalishi amepoteza nyaraka za ofisini, mlipe haki yake. Baada ya kumlipa haki yake, mtriti kama inavyowezekana. Sijui kama mnanielewa, mtu wa Mungu. Watu wengine wanatafuta makosa kwa wafanyakazi wao. Wamewasaidia kazi miaka mingi, wamewaingizia kipato ofisini, yamkini mshahara wake anachukua baada ya miezi kadhaa, muda wa kuchukua mshahara unakaribia, amemtengenezea zengwe. Mwisho wa siku ili afukuzwe hata mshahara asipate. Nataka nikwambie, umetengeneza chozi lisiloweza kufutika katika maisha yako. Maumivu yatakwenda kuinuka katikati ya biashara yako, mateso yatakwenda kusimama hata katikati ya ndoa yako. Yaani hapo nitasema kwamba umetengeneza mlango wa laana na mlango wa kutokufanikiwa katikati ya kile kitu ambacho unakifanya. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama kuna kazi ambayo unaifanya, usiifanye kwa lengo, yaani kwa mategeo. Una binti wa kazi nyumbani, umeamua mtengenezee zengo, umefanyia mfiligisu, umemfukuza nyumbani, mshahara wake hujamlipa, amefanya kamistake kadogo sana. Yaani unafanya kumtafutia tatizo mtu ili uweze kumhukumu. Nataka nikwambie, katika madhabahu ya Mungu inayoishi, hilo chozi lina thamani mbele za Mungu.
Upo kwenye ndoa, unatamani mwache mwenzako kwa sababu umempata mwingine, unatafuta visababu sababu visivyo vya msingi. Upo kwenye uchumba, unatafuta visababu sababu visivyo vya msingi ili umwache mwenzako. Nataka nikwambie, hapo unajitengenezea maumivu ambayo hayataisha katika maisha yako wewe mwenyewe. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu akupe neema. Mungu anasikia. Mungu anasikia na anatenda haki. Biblia inatuonyesha wazi, msimguse, msiwaguse wapaka mafuta wangu, wala msiwatendee mabaya manabii wangu. Zaburi ya 105 aya 15. Watu wengine ni mashuhuri wa kuweza kuchafua huduma za watu wengine. Watu wengine ni mashuhuri wa kuweza kuchafua huduma yako. Biblia inasema kwamba ghadhabu ipo juu yao, msiwasumbue wala msiwaguse wapakwa mafuta wangu. Kwa sababu gani? Mungu anaonyesha kwamba hawa adhabu yao ipo juu yangu. Haruni anajua katika maisha usipange kumsema mjeuri au kumsema mabaya mtu ambaye huna mamlaka nayo kumsema. Mwachie Mungu afanye kazi yake. Wale wanaowaumiza wenye haki, wanaowadhulumu wasio na hatia, wanajikusanyia ghadhabu. Maana Mungu ni wa rehema, lakini pia ni wa haki. Elewa, Mungu ni wa rehema, yani atakurehemu wewe unasababisha machozi, lakini huyo Mungu ni mwenye haki kwa yule anayeumizwa. Tambua nini kinakwenda kutokea. Ndio maana nasema kwamba Mungu anahesabu machozi yanayosababisha kwa mtu mwingine. Baada ya rehema kupita, anaachilia haki katikati ya yule mtu ambaye anamuumiza. Kwa hiyo uliyoyafanya yatosha, uliyoyafanya yatosha. Muombe Mungu toba, achilie rehema na msamaha katika maisha yako ili utengeneze maisha mapya. Kwa sababu gani? Usipotengeneza, usipoweka upya, Mungu anakwenda kusimama juu ya mtu mwenye haki. Anaweza kuvumilia kwa muda, lakini hatasahau uliyoyatenda, kwa sababu Mungu anasema kwamba anayajua, anakujua kuingia kwako na kutoka kwako, anayajua mawazo yako, anayajua maneno yako. Onyo kwa wanaoumiza wenye haki. Ndugu zangu, ni jambo la kutisha na la kuumiza mtu ambaye Mungu amemchagua unapomdhulumu, unapomdharau, unapomsema uongo juu yake au kupanga mabaya juu ya mwenye haki. Unapopanga mabaya juu ya mwenye haki, unajitafutia maumivu wewe mwenyewe. Unapambana si juu ya mwanadamu tu, bali ni dhidi ya Mungu mwenyewe. Neno la Mungu linasema kwamba katika Warumi sura ya 12 aya 16 aya 19 anasema kwamba kisasi ni juu yangu mimi, nitalipa, asema Bwana. Kisasi ni juu yangu mimi, asema Bwana, nitalipa mimi. Ndiyo umeumizwa, najua. Ndiyo umepitia, yani ndiyo najua. Lakini kisasi si juu yako. Kisasi ni juu ya Mungu. Mungu ndiye anayekwenda kulipa kisasi. Kwa sababu gani? Nimesema kwamba chozi la mtu mwenye haki na thamani mbele za Mungu. Yaani wewe ulipoumizwa, Mungu anajua haki yako, Mungu anakwenda kuitetea na kuirejesha. Ndio maana nasema kwamba ni kisasi ni juu yangu. Wewe wala usihangaike kutafuta njia mbadala za kulipiza kisasi juu ya waliokutenda mabaya. Mwachie Mungu, Mungu atashughulika nao.
Kama chozi lako ni la haki. Lakini kama si la haki, Mungu hawezi kushughulika nalo. Mungu anaweza kukuadhibu kwa wewe ambaye unasababisha machozi kwa njia mbalimbali. Anaweza kuondoa amani ndani ya moyo wako. Yaani unaona kwamba umemdanganya mtu, umemdhulumu mtu, ghafla utakuta amani ya moyo inaondoka. Ulijiona mjanja ulipomfukuza mtu kazi kwa ajili ya, yani kwa ajili ya sababu zako za, yani zisizoeleweka, lakini Mungu anasema kwamba baada ya hapo kuna wakati amani, kiuhalisia amani itaondoka ndani ya moyo wako. Lakini kama ulidanganya juu ya marriage, anasema kwamba yamkini unaweza usiolewe au kutokuolewa, lakini anasema kwamba anaweza kusema kwamba Mungu anasema kwamba ataachilia kifungo katikati ya uzazi wako, hutaweza kupata familia. Lakini anasema kwamba hata ukipata familia yamkini inaweza ikakosa amani. Na wewe ulio kwenye ndoa ulisaliti mke wako na kwa sababu kwamba ukasema kwamba sijaoa nitakuoa, kwa sababu upo mahali hapo kwa muda mrefu, mke wako umemwacha kule miezi 6, miezi mingapi, upo kibiashara. Anasema kwamba utakaporudi tu kwenye ndoa yako, Mungu anaondoa ile amani, anaondoa ile furaha, anaondoa ile tabasamu ambalo ulizoea kuliona siku zote kwenye maisha ya mke wako. Lakini kuna wakati ambapo Mungu anafichua siri. Tuliposema kwamba chupa ikijaa inapasuka, maana yake anaachilia mambo yote hadharani. Unafanya kama ni siri, unafanya kama ni kwa hali fulani, lakini Mungu anasema kwamba kuna wakati, kuna majira ambapo Mungu ataweka haya mambo yote hadharani. Lakini acha mtu avune alichokipanda. Acha mtu avune alichokipanda. Hayo ambayo unayapitia umeyapanda mwenyewe. Lakini neema ya Mungu katika siku ya leo nasema kwamba rudi utubu. Moyo uliopondeka mbele za Mungu ndio ambao unajibiwa. Kama upo tayari kupondeka, Mungu atakwenda kufuta machozi yote ambayo ulisababisha katikati ya mtu mwingine. Faraja kwenye haki kwa wewe unayelia leo, unayeumizwa bila kosa, fahamu hili, Mungu yuko upande wako. Usilipize kisasi, endelea kutenda mema, endelea kusimama katika haki, maana heri wanaoteswa kwa ajili ya haki, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo heri wewe unayeteswa kwa ajili ya haki, yaani ni haki yako, heri wewe, ila sio yule anayekutesa. Yeye anaona kwamba heri yeye anayekutesa, kumbe sio. Heri wewe unayeteswa kwa ajili ya haki, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wako. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ile ya 10. Lakini nataka nimalize kwa kusema kwamba ndugu wapendwa, tuchague haki, tusiwe chanzo cha machozi ya wengine, tusiwe chanzo cha machozi kwa wengine. Kama tumewahi kuwaumiza wenye haki, leo tutubu. Leo tutubu kama tumewahi kuwaumiza wengine. Na kwa wale wanaolia, jipe moyo, chozi lako lina thamani mbele za Mungu. Na kwa wakati wake Mungu atasimama na kukuinua. Injili ya Mathayo sura 41 aya 10. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike. Haijalishi umefadhaika, haijalishi umeteseka, maana mimi ni Mungu wako. Mungu wako yuko pamoja na wewe. Anasema kwamba usiogope, kwa maana chozi lako, huzuni yako imekwenda kusikika katika siku ya leo mbele za Mungu. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema ya kuweza kutafakari neno hili.
Taomba kwa ufupi ili Mungu akupe neema katikati ya maisha ambayo unayapitia. Mungu anajua machozi unayoyapitia, maumivu ambayo unayapitia. Usione kwamba kama Mungu amenyamaza. Mungu hajanyamaza. Mungu hajanyamaza. Sana siku ambayo Mungu aliipanga kwa ajili yako ni leo. Saa ambayo Mungu alipanga uweze kufutwa machozi ambayo umeyalia miaka mingi, ambayo umeyalia toka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, ambao umealia mwaka 2024, 2023, yamkini toka 2016 huko sijui na ngapi. Lakini Mungu anasema kwamba hiyo siri ya machozi Mungu anayajua, na anasema kwamba yupo tayari kukuachilia uponyaji katika maisha yako. Tuombe. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya neema ambayo Mungu amekwenda kuachilia katikati yetu. Hakika tumeuona mkono wako Mungu ukitupigania. Hakika ameyaona mateso yetu, hakika ameyaona machozi yetu, hakika ameona kukataliwa kwetu, hakika ameyaona huzuni yetu. Hakika Mungu tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Lakini zaidi ya hayo yote, ninaomba toba katikati ya wote ambao Mungu amekwenda kulisikiliza neno hili. Yamkini na wao walikuwa ni vyanzo vya maumivu kwa ajili ya watu wengine. Ninaomba Bwana ukawarehemu yoyote ambaye moyo wake umepondeka, nguvu yako ya msamaha ikaachiliwe katikati yake. Yoyote ambaye moyo wake umeguswa na neno hili, naomba Bwana ukafanyike kwa baraka katika tabasha yake. Haijalishi machozi yake yamefanyika ghadhabu juu ya mtu mwingine, lakini Bwana naomba kampe moyo wa msamaha, kampe moyo wa rehema, ili Mungu akaishi maisha yenye amani, amani iliyopotea miaka mingi, furaha iliyopotea miaka mingi, tabasamu iliyopotea miaka mingi. Mungu kalirudishe kupitia neno hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zaidi ya hayo yote, Mungu ninakuombea, ninamwombea mtu huyo apate moyo wa kutubu na moyo wa kupondeka, ili aweze kuumizwa na kuona lile alilolifanya kwamba si la haki, bali la haki ni kusema iliyo kweli, ni kusema iliyo kweli. Maana neno lako Mungu limesema kwamba nao mtaifahamu kweli, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru, tena huru kweli kweli. Siku ya leo watumishi wako wamepata neema ya kuifahamu kweli, kweli hii ikawaweke huru, tena huru kweli kweli. Lakini ye Bwana, ninawaombea wote waliosikia neno hili, wote walioumizwa, Mungu wape moyo, kwa sababu machozi yao yenye watu wenye haki, ipo siku Mungu tayajibu. Ninakataa kila roho za visasi ambazo Mungu yamkini ziliandaliwa kusimama katikati ya watu hawa. Mungu wazana nafasi, maana Mungu umesema kwamba kisasi ni juu yangu, si juu yenu. Maana Mungu umesema kwamba unajua maumivu yetu, unajua kutoka kwetu, unajua kuingia kwetu. Lakini Daudi mtumishi wako akasema kwamba we Mungu nahesabu machozi yetu, umeyahifadhi katika ya chupa. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu umewapa neema ya kuweza kulisikiliza neno hili. Naomba likafanyike kwa baraka, naomba likafanyike kwa ukombozi katikati ya maisha yao, katikati ya familia zao, katikati ya biashara yao, katikati ya ndoa yao, katikati ya kila maeneo ambayo Bwana amani ilitoweka kwa sababu ya chozi la mtu mwenye haki. Naomba Bwana ukarejeshe amani na furaha iliyopotea katikati ya maisha yako. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Mungu akupe neema ya kuweza kuendelea kutafakari neno hili na likakupe hatua ya kuweza kuvuka viwango vingine. Kuna wakati ulikwama ni kwa sababu ya watu ambao uliwaumiza. Mungu amesikia kilio chako na Mungu anakwenda kukujibu. Amini hilo. Zaidi ya yote, usisahau kusubscribe, kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa kama hizi ambapo zinatoka. Lakini pia nazidi kuwasihi kwa huruma zake Mungu na kwa rehema yake Mungu, kwa sababu ninajua ninachokifanya.
Na nakijua nilichokiandika ndani ya hiki kitabu. Ninakushauri, Mungu akikupa neema ya kuweza kukipata mahali popote ulipo, kitakufikia na ukipate, kitakusaidia kukua kiroho. Nia yangu na haja ya moyo wangu na furaha yangu kuona watu wengi wanapata huduma mahali popote ambapo wapo. Kwa maana ukiwa na kitabu hiki unaweza ukasoma, kitakupeleka kabisa kwenye tafakari ambayo unaona kabisa uwepo wa Mungu utakuwa mahali pako ambapo upo. Lakini nakushauri unaposoma kitabu hiki usisome ili mradi tu, kaa kwenye utulivu, tafakari. Utakuta kuna kitu ambacho kinaingia ndani ya moyo wako ambacho ni cha tofauti kabisa ya kile ambacho hujawahi kukiona. Tambua kwamba ni Roho Mtakatifu amekushukia ndani ya maisha yako. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri, na neema ya Mungu iwe nawe siku zote. Ni katika jina la Kristo nikomba kushukuru. Amen.